Watendaji au viti ambao nao wanachangia migogoro, nitoe rai waache mara moja. Kila mmoja atimize wajibu wake pale anapotakiwa.
Tumepima viwanja jumla ilifika kama 610 na vyote kwa sasa vimeshauzwa. Lakini leo tulipima viwanja ni kwamba vilikuwa vinatakiwa tulipe fidia, tumeshalipa fidia kwa kiasi. Jumla ya fidia ilikuwa tunadaiwa na wananchi husika ni shilingi bilioni 1 na milioni 582, na halmashauri imeshalipa bilioni 1.2 na bado shilingi milioni 382. Na kiujumla wananchi hao wote kwa pamoja wafidia hiyo bilioni 1 na milioni 582 walikuwa wananchi 695 ambao tumeshawalipa hiyo bilioni 1.2 ni 543. Kwa hiyo mbaki wananchi 152, hao ndo ambao wanadai shilingi milioni 380.
Diwani atusaidie kwa mkuu, kwa viongozi wakuu ili watusaidie juu ya malipo. Na mpaka saa hizi changamoto ambayo iko kule ni kati ya wenye viwanja wengine ambao hawajalipwa na wale ambao wameuziwa viwanja, na viwanja vile vimeuzwa wakati viwanja vile vimesha vya wananchi ambao hawajalipa, lakini wao wameshaviuza. Kwa hiyo watu wamejenga na majumba pale. Sasa huu mgongano huko kati ya mwenye nyumba na mwenye shamba na mwenye uwanja.
Kila mwananchi wa Iduda anayedai fidia, diwani utabandika wapi? Kwenye kata na kwenye ofisi za mitaa. Watendaji mpo wa mitaa? Simameni basi muonekane. Wenye viti wa mitaa wako hapo eh? Wote muhakikishe Jumanne mmebandika hiyo listi kwenye ofisi zenu, na kila mwananchi aende pale kwenye kata na kwenye ofisi yake ya mtaa akaone yupo mwezi upi kati ya wa 11, wa 12 na wa kwanza.